Kwa bahati mbaya tunaishi kinyume cha Qur'ani. Tunayataja haya kwa sababu Qur'ani hujjatun laka au alaika. Qur'ani kama utaipenda inaweza kuwa ni hoja mzuri ya utetezi wako akhira. Na kama Qur'ani utaizarau, mfano wa leo ambavyo tusivyoithamini na kuizingatia na kufuata hukumu zake, basi pia Qur'ani inaweza kuwa ni maangamivu kwako kwa kukutolea ushahidi mbaya. Wakati hutuba hii tunaianza, kila mmoja wetu aihesabu nafsi ya kwake namna gani ambavyo anavyoipenda na kuifuata Qur'ani. Tathmini iendelee namna gani ambavyo unao utaratibu wa kuwa unaisoma, inakuwa vipi? Kwa sababu Qur'an si maandishi tu, si maneno tu. Qur'an tambua ni kiumbe hai. Asa anatuambia katika maneno mazuri aliyoweza kutuambia, yu'ta yaumal qiyama, Qur'ani italetwa siku ya Kiyama. Bwana Mtume anasema sallallahu alayhi wasallam, yu'ta yaumal qiyama bil Qur'ani, italetwa Qur'ani siku ya Kiyama, wa ahlihi alladhina, itaongozana na watu wake ambao kanu ya'maluna bihi fi dunya, ilikuwa wanashikamana kwa kuipenda na kuifanyia kazi Qur'ani katika dunia. Kwa mifano kama ambavyo tumekwisha tanguliza katika hutuba ya kwanza, kuipenda ni kule kuisoma. Jipe uradi asubuhi mapema kabla hujatoka kwenda katika pirika zako, eka uradi pale nyumbani alau kwa dakika 2, 3, 4, 5, lisali moja, nusu saa, kutegemeana na ubize wako. Pata hata juzuu mzima. Umeshindwa basi nusu ya juzuu, umeferi kabisa robo juzuu, basi hata sura 2, 3, lakini iwe ni utaratibu wa maisha yako. Kwa ubize leo nao nitafeli. Sasa hivi tuna utaratibu, watu wameadvance. Haya masimu makubwa sasa hivi una uwezo wa kudownload Qur'an katika siti yako ya usafiri ulioko, hapo hapo soma Qur'ani. Katika bodaboda uliopakizwa hapo hapo soma Qur'an. Katika baiskeli yako hapo hapo likopakizwa na kuendesha soma Qur'an. Mungu atatia baraka maisha yako na ya familia yako. Kufanya hivi, Qur'ani itakuja siku ya Kiyama ishikamane na wewe. Lakini sisi sote ndio walezi na wazazi. Hivi tuulize hali ya nyumba yako. Wale watoto unavyoishi nao pale nyumbani na familia yako, mna utaratibu gani asubuhi? Kama baba na mlezi wa familia, ilipasa asubuhi mapema kusanya watoto wako. Wewe nisomee kitu fulani ulisoma jana, wewe ulisoma nini? Hem, soma. Wewe soma sura kadhaa. Haya, sasa tunaanza kwa pamoja wote. Alhamdu mpaka tabati yada, leo tutafunga hapa. Kisha kila mmoja akajiandaa ende shuleni kwake na anayekwenda kazini kwake ende. Tukasoma alhamdu mpaka tabati yada. Ikisha mwisho wa yote tukafanya nyiradi ya pamoja, dua ya pamoja. Haya yakawa ndio mazingira ya nyumba yetu. Hii nyumba itakuwa ni nyumba bora sana kuliko nyumba yenye rosheni 200 mpaka 300. Ijapokuwa kibanda chetu hicho itakuwa cha makuti. Lakini tunauliza swali, ni muumini gani, ni mzazi gani mwenye utaratibu huo? Jibu kama bado, anza kuanzia sasa. Kailee familia yako katika hiyo misingi. Moja, unawekeza katika ubongo wa mtoto kuthamini ile Qur'ani. Pili, unampa kitu kilicho bora. Tatu, hata masomo anayoyaendea Mungu atamfungulia kwa sababu nyumbani kaanza na utaratibu ulio bora. Lakini basi ikiwa Qur'ani itashikamana na yule ambaye aliyokuwa anashikamana, takdimuhu suratul Baqara wa Ali Imrana. Qur'ani siku ya Kiyama itakuja ikiongozwa na sura mbili. Ya kwanza Al-Baqara iwe mbele ya yule aliyoshikamana na Qur'ani katika dunia, wa Ali Imrana iwe nyuma ya sura zote. Tukihitaja Qur'ani ni kitabu kila mmoja anajua kina juzuu 30, kina sura 114, kina aya 6236, kina maneno 320,000 na sura hizi zote na aya hizi zote ziongozwe na sura mbili tu, Al-Baqara wa Al Imrana. Baqara mbele, Al Imrana nyuma, wewe katikati. Hizi sura mbili ni ngao ya kukulinda na ahwali yauma alqiyama, na vile vitisho vinavyopatikana katika siku ya Kiyama. Anasema hizi sura mbili zije zimuombee yule aliyoshikamana nayo Qur'ani katika maisha yao. Nikwambie na mimi pia nijiambie kwa kumaliza hutuba katika nukta mbili muhimu. Neno la kwanza, hapa duniani kila utakachofanya huwa unaandaa mwanasheria wako, na mwanasheria si bure, lazima umwandalie atakachohitaji katika malipo.
Je, kaburini kwako nani mwanasheria wako? Akhera tunakokwenda ni nani mwanasheria wa kwako? Kaburi ambalo ukizikwa unazikwa kama wewe, vipenzi na watoto wako na wazazi wako na majirani zako wote wamemaliza kufukia, wameondoka zao, kuonyesha urafiki wa unafiki. Maana mrafiki wa kweli akubali kubaki na wewe. Huu ni urafiki wa unafiki. Marafiki zako wote kila mmoja anatimka. Watoto uliowasomesha kwa pesa zako, ukawalea kwa gharama zako, tena kwa tabu kweli kweli, wote wanaishia kufukuta machozi, wanaondoka zao. Basi we fulani na fulani, embakini leo, mtu afukieni pamoja na mzazi wenu, kesho asubuhi itakuja hapa kuwafukua. Awasema nyie shikeni adabu zenu, mmechanganyikiwa, bakieni nyie, si hatubaki. Kuonyesha kwamba sisi takachobaki nacho kama ni sehemu ya utetezi ni nini? Qur'an. Hutuba yetu thamani ya Qur'ani, tushikamane na mafundisho ya Qur'ani iweze kuwa ni utetezi. Nukta mbili za mwisho, Mtume anatuambia khairukum man ta'allama alqur'ana wa 'allamahu, lau mtataka mbora katika nyie sio yule mzuri kwa muonekano, wala sio yule mzuri katika umaarufu, wala si yule mwenye appearance iliyo njema, mwenye mamali, mwenye kadha mwenye kadha, abadan. Ni yule aliyesoma Qur'ani, ikisha kwa uchache huo huo naye pia akaenda akaifundisha Qur'ani. Nimalize neno moja la mwisho kwa kusema usidharau kichache ulicho nacho. Hiyo hiyo alhamdu unaifahamu, dumu na utaratibu huo. Asubuhi mapema, alhamdulillahi rabbil alamin arrahmanir rahim maliki yaumiddin iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Nenda nenda mpaka pale utakapokoma, lakini ongeza jitihada. Almuhim, nafasi ya Qur'ani katika maisha tulionayo. Qur'ani ndio kila jambo, Qur'ani ndio urithi wetu, sheria zetu zote zirudi katika Qur'ani, kuhukumiana kwetu kote kurudi katika Qur'ani, malezi yetu yote iende kwa mujibu wa Qur'ani, kwa sababu Qur'ani hakuna kilichoacha, kimetuelekeza kila jambo. Tunamwomba Mwenyezi Mungu atupe mapenzi mazuri ya kuipenda na kuithamini na kuizingatia Qur'ani. Na kuanzia leo Mungu ajalie uradi wetu katika majumba iwe ni Qur'ani, na Mwenyezi Mungu atufufue sisi na Qur'ani iwe ni utetezi wetu.